Una mashabiki mpaka nje, wazungu nini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa inabidi uende hata English course ukanoe. Najua unajua Kiingereza, nilisikia unaongea siku ile, ila kwenda kuongeza kidogo ujuzi.
You ask me about pochi. It's my pochi. Na juzi nimehojiwa nilisahau, nimesema nimenunua 700,000. Milioni 3.
Inaitwa Nora Kora.
Milioni 3. Milioni 3.
Umenunua?
Milioni 3.
Ah.
Sasa juzi hata nilivyohojiwa kwa sikuangalia list. List ile kwa sikuitizama vizuri.
Umenunua, umepewa zawadi.
Hiki kipochi kimetengenezwa Marekani kiwandani kwa sababu anajua watu wamekawaambia wamenibia jina, watakuja kunibia hadi kipochi changu.
Mhm. Mm. Mhm.
Please, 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 naomba utoke kipochi cha peke yangu.
Mm.
Hata kama kikibiwa napita nyumba hadi nyumba. Na nitakipata.
Kipochi kama kikoti hivi.
Alienda kukipokea meneja.
Milioni?
Milioni 3.
Ah.
Milioni 3, milioni 3.
Sasa
Napata kiwanja.
swali moja muhimu nikuulize Suzy. Nilikwambia wewe unaishi kwa dada. Vipi kuhusu labda mpango wa kununua gari? Ili sikiza kwanza, kama kuna sehemu kuna shughuli chap, unawasha gari yako unaenda kwenye kazi. Ukasema mimi siwezi kununua gari kwa sababu nakaa kwa dada, nikipata visenti heri nichukue kiwanja nianze kujenga nikae kwangu.
Tawile tawile.
Umeona eh?
Nakupata.
Sasa inakuwaje unamiliki kipochi cha milioni 3?
Kiwanja nacho na niko kwenye ujenzi.
Ah.
Na siwezi nikakurupuka gari wakati meneja gari analo. Mambo kufukuzana tena. Pia mara nimempita mara kanipita sitaki. Mara trafiki kampa mkono tena nipake pembeni msubiri na kwa sio kweli.
Kumbe wajenga Suzy.
Najenga, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Ah, hongera sana. Hongera sana. Nikiangalia muda ambao tuliongea siku ile na leo, wala sio muda mrefu. Lakini mafanikio kumbe.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Pia watoto wangu wako shule.
Ah. Ah, kweli safi sana.
Hata juzi mwanangu kaondoka, muulize meneja atakwambia.
Ah.
Yuko form 4, mwanangu ameondoka shule.
Anasoma wapi?
Anasoma anasoma huku Mbagala.
Ah, kwa anakaa huko huko.
Ni yuko boarding wote wawili.
Safi sana. Unasomesha shule nzuri watoto. Hongera sana.
Islamic.
Hongera sana.
Asante, namshukuru Mungu.
Unasema lazima uwekeze kwa watoto pia kwenye elimu.
Najua hata baadaye anaweza kaja kunisaidia.
Da, hongera sana. So hii milioni 3.
Milioni 3.
Unavaa vitu vya thamani tu.
Na namshukuru Mungu.
Saa hapo.
Hii sio saa, hii nakshi nakshi.
Hiyo shilingi ngapi?
Milioni 2, hii 1,500,000 pamoja na idazi. Set pamoja na pete set.
Ah. Suzy sio mchezo wewe. Sio wa kawaida.
Mimi sio mtu wa maneno, ni mtu unapokuja ndo napokupokea. Ukija kibinadamu mimi unanikuta muungwana. Ukija umechaluka mimi nakuonesha jobless kitimtimu. Unakuta nywele nimesuka, utashangaa nywele kama nimechana afro. Hiyo ndo mbaya. Unabwata.
Hiyo ndio mbaya.
Hiyo ndo mbaya kabisa.
Kwa hiyo kitokea mtu kaiba kipochi hichi.
Hiyo ndo mbaya mpya hiyo nyingine msemo. Hiyo ndo mbaya.
Ah, kwa hiyo msemo mpya huu
Hiyo ndo mbaya.
tumeanzisha sasa hapa tena.
Hiyo ndo mbaya.
Hiyo ndio mbaya.
Wachukue na hilo.
Inabidi sasa ile usajili.
Unalilia yako. Mpaka nikasajili kitu cha kwangu mimi unaambiaje nikakisajili? Sasa nimekisajili lakini sitaki tu.
Sasa mwisho wa siku kama usajili ndio utakuwa unakuibia kila siku, utaanza kesho kulia.
Nakwambiaje? Bwana hapa mjini maneno yapo, mambo yapo. Ndio maana nikakwambiaje kama kusajili neno basi hata jina langu la kuzaliwa ningelisajili. Sina cheti tu cha kuzaliwa basi.
Kwa hiyo hiyo ndio
Ubinadamu tu ndo kila ubinadamu ndo kila kitu. Mbona mambo mengine wanafanya kwa wakati? Tena hayana kichwa wala miguu. Hayana kichwa wala miguu. Utakuta mtu kamchukua mwanamke mwingine, mama kumuona yule tena kaachana naye, mara kamnunulia gari la milioni 10. Sio kumuona baba. Yaani kuna mambo mengi mjini hapa wewe.
Hiyo ndio mbaya.
Unabwata.
Unalia yako.
Chekesha. Ndo Suzy Bale malkia wa Uswazi.
Jumba la maneno.
Lala gudi nikiamka okay.
Ukilala?
Nikilala gudi nikiamka okay.
Okay. Kodi yako shikamoo.
Nikitoka dada shikamoo, kodi ya miezi 6.
Miezi 6.
Nikirudi na meneja wangu nimetoka kupiga mambo yangu ya kazi, nikirudi shikamoo dada ya mwaka.
Kodi ya mwaka. Siku moja hiyo.
Unabwata. Sasa yeye atajua naenda kwa mjumbe, mimi anatoa, naambia mjumbe, nimetoka shikamoo, nimerudi shikamoo, kodi ya mwaka.
Bado mimi hapa na miaka mingapi kukaa mpaka miaka yangu ishe ndo naondoka.
Okay. Siku ile tulivyoongea pale kwenye ile show ya taarab, niliposti interview yako. Sasa watu wakaja kucomment pale, wakasema Suzy Bale anafanana na msanii wa Nigeria Tiwa Savage. Unamjua?
Namjua.
Ni kweli unavyoona mmefanana? Wao wanasema kwamba wewe na Tiwa kidogo kama kuna ufanano hivi.
Baada ya yule ndo mimi. Na sikutaka mambo yawe makubwa. Sikutaka mambo yawe makubwa. Sikutaka mambo yawe makubwa.
Kumbe wewe ndugu nyinyi?
Ndugu sisi. Ndugu kabisa.
Makonde Tiwa Savage. Mbona iko Nigeria nyinyi mko huko Tanzania?
Mimi sijataka kwenda. Anajua Suzy, nini mdogo wangu unapenda kujitia aibu, kuna nizalilisha mimi, kuna mbia mimi siji. Sitaki. Mara tu baba kama kuna nina shida namwambia na niona kwa wakati, na saa nyingine sitaki hata shida kumwambia, mwenyewe napambana mwenyewe, sababu kila kitu nimwambie dada.
Suzy, ngoja kwanza.
Tumpigie.
Ngoja kwanza, tampigia, ngoja kwanza. Unaishi na dada? Wewe unaishi naye nani wako? Kivipi yani?
Dada yangu akuzaliwa akitoka 12 Savage. Anapata Hadija, anakuja Nuru, nakuja mimi Suzy Bale. Kama hutaki basi na kama unabisha sikulazimishi. Yule ndo wa kwanza kuzaliwa.
Tiwa Savage.
Wa kwanza kuzaliwa katika ukoo wetu.
Sisi tulikuwa hatujui kama nyinyi ndugu.
Mama mmoja, baba mbalimbali. Ndugu kabisa, tumbo hili.
Sasa ilikuwaje akaenda mbele mkabaki huku na yeye amekuwa kimataifa huko?
Hata mimi unaweza ukasikia bwana Suzy Bale katika mihangaiko yake hapa Tanzania hayupo. Utaniuliza. Ni mambo tu ya kupambana kimaisha.
Kumbe huo mfanano haukuja kwa bahati mbaya. Ndugu nyie.
Sisi ndugu kabisa. Na Swaleh akaniambia siwezi kukubali anaongea kinini, nikamwambia meneja hebu ongea naye, mtulize, mwambie achana mambo ya Kiswahili Swahili huko hamna. No, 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 I'm coming, I'm coming, I'm coming.
Mara
Wewe uogopi simu yako.
atakaje
Nikamwambia dada, please listen to me. Hawana shida. Yanga tell me we can see. Okay, okay. Kama hajakuona nipigie. Kona toba.
kwa hiyo pia kupenda.
Akupenda, akupenda kabisa.
Mara mwisho mmeongea lini na Tiwa Savage? Mara mwisho mmeongea lini?
Tumeongea kama wiki iliyopita.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa ananijulia hali, akaniambia vipi mzigo wako umeupata kwa wakati? Nikamwambia nimeupata dada, thank you.
Kipochi.
Hiyo nayo pia ameleta problem. Nikamwambia no, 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 no. Somebody we have about this portion. Nikamwambia no, somebody. Myself, my sister. Okay, good.
Kwa hiyo utake nini usipewe na Tiwa Savage?
Sasa yeye kaja na kitu kingine. Anasema sasa hivi atakuwa analetea tu zawadi ambazo mtu hapa hatakuwa nacho. Sababu toka hichi kipochi mwana mimi, umemwona mtangazaji gani, msanii gani wa hapa Bongo?
Sijawahi kuona kwa kweli kipochi
Pita maduka yote.
cha tofauti kabisa hichi, sijui.
Pita maduka yote.
Na mtu akiiba hicho kipochi, nyumba baada ya nyumba twaingia. Mtu akiiba.
Ina alama hiyo.
Okay.
Wakipita kuzunguka mapochi yao. Nani nimewabebea? Staili zao za zamani wasije wakajisahau wakajikuta wao sasa hivi ndo mjini ndo wao. Wasisahau walipotoka. Zamani kwa wanatembelea vipochi hivi. Uwepo wa zamani. Huwezi kutoka bila kipochi hiki.
Wewe ushatoka huko.
Unabwata.
Nice.
Chuchu hiki hana. Zuchu hana hiki. Mrs. Diamond anacho hiko.
Ana.
Wolper anacho.
Kwa hiyo cha kwako cha tofauti yani.
Oya anacho. Unabwata.
Ilikuwa tuyajui haya.
Wema Sepetu anacho hiko.
Hana. Hakuna ambaye anacho. Kwa hiyo dada yako aliona akutumie cha tofauti ili uje kusumbua mjini.
Hii amenipraise hiki. Kwa neno ila wewe uogope, akanambia unajua wazungu wanaga mambo mengi. Milioni 3, akasema ngoja nikuletee zawadi inaweza ikakupa hope.
Ikapunguza machungu.
Ndo kaletewa mzigo hapa na pocket money.
Kumbe na hela juu.
Nabadilisha badilisha nguo tu kila media.
Mnaponiita nakuja, niko ngali ngali, niko juu juu.
Ah. Kwa hiyo sasa hivi huna shida Suzy Bale. Ndogo ndogo hizi.
Ndogo ndogo ninazo, na nasema nazo. Shida ninazo kwa sababu na watoto nasomesha, shida ninazo ila nasema nazo.
Okay. Ila mengine sister anasimamia.
Tena kwa wakati. Na uwezi kila kitu sister. Mimi ni msichana sasa hivi nishakuwa na watoto. Siwezi nikamsumbua kila kitu. Mambo mengine namaliza mwenyewe.
Ah.
Mambo ya zawadi nenda sehemu kapokee ndo naenda nachukua. Sasa hivi kuna tatizo gani na nitakwambia. Nikibanwa nitakwambia.
Na usio.
Na mimi pia namuonesha kwamba mwenyewe pia napambana. Sasa wewe mtu anakuona kwenye kazi, maana hata hela ya kula inakushinda dada, hatujui leo tunakula nini, sio kweli. Una uchuna kwanza mwezi.
Unakomaa mwenyewe yani kimya kimya ile.
Kwa sababu si riziki napata. Sasa hata hapo mimi nikimwambia nina shida kweli haongei mara moja. Ni kusendi tu.
Okay. Da, ise mastori kidogo hapa na Suzy Bale, malkia wa Uswazi.
Si wala hatuchoki kupambana. Wao waendelee kuongea, si hatuchoki kupambana.
Kazi kila siku, au sio? Yeah. So tumeongea mengi sana hapa, lakini pia amezungumza jinsi ambavyo msemo wake wa we huogopi umetumika na baadhi ya watu, lakini yeye ana shida. Ambacho alikuwa anakitaka ni ile kwamba watu kuthamini tu kwamba huyu ndio mwanzilishi wa msemo, japo hata simu bwana, hongera sana kwa msemo wako, tunautumia msemo wako, hata 200 300 chukua hiyo hapo ili kumtuliza.
Wameitwa wasanii kupiga tu. Nasikia msanii kachukua milioni 2, milioni 10, kachukua milioni 7. Mimi nataka kunipa milioni 1 nao pia.
Kwa hiyo yeye ambacho alikuwa anakitaka tu ni
Mbinguni. Abadan aslan. Na kwa fil jahannam.
Lakini yeye amesema ni jumba la maneno. Kwa tuna hiyo nayo mbaya, hiyo nayo mbaya, hiyo nayo ndio mbaya.
Hiyo nayo mbaya. Hiyo nayo ndo mbaya. Unalilia yako. We uogopi.
Kwa hiyo unabwata hiyo tamu sana hiyo, unabwata, unazoza.
Unabwata. Unazoza.
Sasa mtemu ngoja nikupe wazo moja. Ukikaa na uongozi wako, unatoa hata zile t-shirt alafu mna print.
Hilo wazo tunalo na nitaprint.
Wewe uogopi, unabwata. Hiyo nayo mbaya. Biashara hiyo. Ongea na sister akusupport.
Na hata wakichukua bado niko tu Suzy Bale ndio. Lazima maneno kama haya yanapita kwenye media. Wakizungumza tu kwenye mambo yao, sio wanaimba nyimbo, naingia kwenye mtandao watu neno la Suzy hilo.
Malkia wa Uswazi.
Na unabwata chekesha.
Malkia ambaye ni muoga wa mikopo.
Sio shida zangu.
Ila watu wa Uswazi mikopo ni hawaogopagi.
Mimi kwa mimi alabi kuna sio shida zangu. Napambana na hali yangu.
Okay.
Sina biashara, sasa mkopo mimi wa nini? Na uhakika wa kula nao.
Kwani isha kutokea pengine zamani ulikopa ikawa shida kulipa?
Na mpaka amna.
Ndio maana ukasema naogopa mikopo mimi, maana kipindi kile nilisumbuka,
Ukiona nyumba mwenzako imeungua moto, basi hakikisha nawe unapotoka unasogea kwenye switch, unazima taa, unazima nanili umeme, unatoka ukirudi unawasha.
ili isiwe shida baadaye.
Na sitaki mikopo kwa sababu sasa kwanza nipo kwenye changamoto ya harusi.
Ah. Wataka uolewe Suzy. Niole sharobaro ule.
Maka hapa natoka na meneja yangu, kuna sehemu naelekea.
Ah.
Sona, kuna vitu vyangu vya engagement.
Suzy umedata kweli kweli kule jamaa. Umekufa umeoza.
Kwanza mpaka nimalize na ile neno la wewe uogope. Mpaka nimalizane nao.
Okay.
Yani hata kwa kwenda kurusha mawe.
Kwa hiyo waolewa.
Nitakwenda pale kwenda kurusha mawe. Supplies, inaitwa supplies.
Sawa. Kwa hiyo waolewa. Lini ndoa?
Ndoa bado, ila sasa hivi niko kwenye maandalizi.
Imekuwaje pengine rais ukaamua sasa hebu sasa hivi niolewe? Maana wengine kushakuwa mastaa kidogo nini, ndoa zinakaa pembeni, mnatafuta hela kwanza alafu ndio ndoa zije. So wewe na yule mwamba tozi ule.
Mimi nimeamua tu pia kutokana wadogo zangu nimewaozesha wa mitaani, wamezaliwa ninawaona, wametulia kwenye ndoa zao, nikaona kwa nini mimi kila siku naenda kwenye mashughuli ya watu wanapoitwa. Kama unamiliki ndoa yako piga yake, mtu unanyanyuka tu, una ndoa, una kidumu, una penzi paja.
Kwa jisikia vibaya.
Kumbe mwenyewe anakaa peke yake. Ameenda kwa wanapomiliki wanaomiliki ndoa zao, na mimi nanyanyuka na kisha ndoa ninayo. Sitaki kujitia zile homa homa za hapa na pale.
Okay. Kwa hiyo brother man amekuvuruga. Umempendea, hebu tuambie nini kimekuvutia kwa yule jamaa, kwa sababu pengine Baadhi ya wanawake wanapenda labda mwanaume awe hivi kidogo, staarabu hivi na hivi, lakini mwamba tozi nini, unyamwezi mwingi. Nini kimekuvutia kwake brother man?
Mimi ukarimu na kidogo ana akili. Swala la blaza ameni kwenda ni swaga ni hizo mambo ya kazi.
Okay.
Sababu naweza kuolewa bila kuvalishwa pete.
Na pete tayari?
Bado naenda kuchukua saluni. Sonara ndo naenda kuchukua.
Pete shilingi ngapi?
Hiyo hii amejitolea meneja. Sijajua bado.
Pete fulani hivi.
Amazing.
Dada yako anatoa nini kwenye harusi? Tiwa Savage.
Bado atakuja naye kwenye shule, atakuwepo.
Atakuwepo.
Atakuwepo. Anambia Suzy, mimi najua bwana maneno mengi kweli. Are you serious? Naambia yes my sister, I'm serious. Na basi atakuwepo, atamuona. Sema natamani ulinzi utakuwa mkubwa sana.
Okay. Baadhi ya wanaume walikuwa wanasema bwana, ukiwa na Suzy bwana au ukimuoa maneno yake atakuwa na kuchamba na vitu kama hivyo. Brother man yeye hajaogopa vichambo vya Suzy Bale.
Hakuna, hamna kitu kama hicho. Hii ni kazi yangu. Kama unavyomuona MC, na maana MC lazima awe anaongea. Mimi maneno yangu ni kwenye kazi. Lakini mimi ni mtu mstaarabu na mtu muungwana. Mimi wengine mpaka tukaenda sehemu na meneja wangu watu wananishangaa. Ndio sio yeye.
Kimya.
Ndio yeye, sio ndio yeye mpaka wewe ndio naanza kucharuka. Mimi ukija kiustaarabu mimi unanikuta muungwana.
Okay.
Unapotaka na mimi ndio ninapopenda.
Unavyompokea. Okay.
Mimi na show Jobless Kitimtimu. Uliza uambiwe.
Mtaani huko. Kwa unafunga mtaa pale.
Nikecha niangalie vipi shangingi mwembamba mie. Utajua ujue.
So wale ambao walikuwa pengine mnampenda Suzy Bale na mmechelewa, nafasi haipo. Jimbo limechukuliwa tayari.
Habari ndio hiyo. Penzi paja tia neno usutu. Abibi ya bwana.
Hebu waambie ambao wanakusumbua kwa sasa. Ambao wanakusumbua wale washikaji ambao wanakutaka, waambie kwamba tayari wewe ni mchumba wa mtu.
Sina cha kuambia kutokana na taarifa wanazo, na watapokuja wataenda kutoa faini mahakamani sababu ni mke wa mtu. Namwambia nini mimi huyo mtu?
Waache kusumbua.
Sasa hivi kupata mwanamke wa mtu, unajikuta uko polisi mahakamani sababu ni mke wa ndoa mtu. Utamlipa mtu hela yake, atakwambia bwana huyu anachukua hela kwangu anakuletea wewe. Nyumbani apiki kisa huyu. Ndio mtu anapoambiwa chukua peni na karatasi, holoza kila siku na mwachia 20,000 utajua wewe. Totali ndo nagota ti. Mara watu usome kwa wakati.
Okay. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, Suzy Bale ametuambia muda sio mrefu anaolewa. Hongera.
Asante. Kwenye harusi yako naomba uje nitakuletea kadi.
Itakuja. Ndoa baraka.
Sana.
Na ndoa mjini zimekuwa chache. Kwa hiyo ukipata mtu akasema anakuoa na kustiri, unamshukuru Mungu.
Nasema alhamdulillah. Mengine tu yatakuja hapo mbele.
Malkia wa Uswazi jamani, kapata ndoa. Malkia wa Uswazi kapata ndoa. Walisema pengine Suzy hataolewa.
Na somo naye Sakina Ulioka. Ameshapewa jukumu la somo.
Kwa hiyo tayari kamati zimeanza kukaa.
Zishaanza kukaa. Sakina Ulioka ni somo. Ina maana ni bado.
Harusi yako
Ina maana kabla ya kuolewa nitaondoka, Sakina Ulioka atanichukua nitaenda kukaa kwake.
Okay.
Mambo ya single.
Okay.
Kutolewa tolewa taka. Unajua tunatembea tembea juani.
Okay. Jua kali. So harusi yafanyika wapi?
Hapa hapa. Itakuwa tu hapa hapa Dar es Salaam sababu nataka kila mtu awepo. Sababu nienda kufanya mkoani Mtwara, na maana nitawakosesha watu ambao wengine wananipenda. Kwanza itakuwa siku ya engagement pete, alafu itakuwa ni harusi itafanya.
Itakuwa ni harusi ya kufunga mwaka hiyo.
Sisemi hata siongee, sio itakuwaje bi harusi.
Maana inapokuja kwenye harusi watu wanapania kweli kweli yani.
Ndio tarumbeta sio nitalichezaje ninapoingia kwenye gari. Kila mtu ataka ajue. Tena unakuwa siku ya mwisho haijirudii tena, kwa nini sicheze tarumbeta langu na shaya langu naingia na mume wangu kwenye gari?
Okay. Watu wanasema kumekuwa na shida kwamba ndoa nyingi za watu ambao wanafahamika hazidumu. Wanaoana baada ya miezi kadhaa ndoa chali.
Sio kweli.
Suzy Bale vipi wewe
Sio.
unavyojiona na brother man mtadumu kweli?
Nasemaje? Tutadumu. Na siwezi kujikatisha tamaa. Sema
Okay.
Ndoa zingine hazidumu pia unapokaa karibu na familia ya mume. Umetoka umevaa kimini chako unaenda kazini, kuta Hata sio muda wa kazi, sio anaenda wapi?
Na kwa shida.
Kumbe kazi ile ndio inakuruhusu labda uvae kimini. Labda unaenda kwenye harusi usiku, mama mkwe muongo. Hata aende kwenye kitchen party. Basi kuna sehemu anaenda. Anarudi mume wako anaamba na yeye hajielewi, utakuta kumbe watu wengi wanaachika kwa sababu maneno ya watu. Mkishaliziana, mke wangu mimi kazi yake ni hii. Kuna simu zingine zinaingia kwa wakati, simu zingine zinakurupushwa. Mtu mwingine ana shughuli habari muandaa MC. MC yule akaleta ubabai. Tip. Saa 6. Halo? Niambie dada yangu uko hapa, niko nyumbani kwangu. Basi nakuomba chapwa. Njoo kumbi. Na shughuli yangu ya mwanangu hapa, ndugu yangu ule MC amenichanganya hatari. Nakuomba ni usijipambe wewe, njoo tu, sababu hapo unachohitajika wewe ni maneno.
Maneno tu, sauti tu.
Basi pale tena ndo mtu kakuona mama umerequest. Nimemwona mwenye saa 6 bibi anatoka saa 6 karudi asubuhi. Ajua utakapokwenda wapi, anajiongelesha tu. Ndio binadamu sisi.
Okay.
Nataka kujua yangu. Na kwa sababu tunafanya kazi pamoja, kwa hiyo tutawezana. Na amini na imani.
Okay.
Hayo mengine yanatokea.
Aha. Kwa tayari ile bondi ipo.
Sasa sijajua yeye.
Ile bondi ipo, si mnafanya kazi pamoja, familia moja.
Ipo.
Kwa hiyo hakuna ambacho kitashindikana kichwani.
Sasa hapo akili ndo kichwani mwako.
Mimi nawaombea mfanikiwe kwenye ndoa yenu, mdumu.
Amin. Amin. Na wewe una mtu.
Yeah.
Kufukunyuka kufukunyua wenzako. Na kwako mbona usemi?
Mi kitambo.
Na unaye?
Kitambo.
Miaka mingapi? Kwenye ndoa, kwenye uchumi.
Mwaka wa 5 sijui.
Hongera, Mwenyezi Mungu awae.
Yeah.
Mpaka uzee.
Amina. Amina kabisa. Bwana, ilikuwa niko na Suzy Bale, malkia wa Uswazi, mastori mengi kabisa. Ilibidi nimuite leo ofisini, tupige naye story hapa kuweza kujua mengi na vitu kama hivyo. So naamini pia umeenjoy, umefurahi kumsikia malkia wa Uswazi mwenyewe anasema jumba la maneno. Suzy Bale, labda cha mwisho cha kuzungumza na Watanzania, mashabiki wako, una lipi la kuambia? Tunamaliza muda huu.
Mimi naacha kuambia mashabiki wangu, nawapenda dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, mabibi zangu, wajomba zangu kwa mitaani, kama mnavyonipenda Suzy Bale sina neno, na mimi nawapenda. Endeleeni kunisapoti. Wenye mabranch yenu huko, na maduka yenu, una shughuli yako, niite Suzy Bale, namba zangu ndo hizo, sio shida zangu, nakuja kupiga kazi tena kwa wakati.
Okay.
Namba ziko kwenye Instagram, naitwa Suzy Bale underscore G. Naitwa Suzy Bale underscore underscore OG. Wewe uogopi, unalilia yako, habari ya mjini ndio hiyo.
Kwa hiyo una account mbili.
TikTok na Instagram. Una jambo lako la shughuli, una birthday, unaolewa, una ndoa, una kitchen party, niite kwa wakati na nakuja kwa wakati.
Okay.
Hata ukikurupuka na mimi nakurupuka.
Okay. Labda cha mwisho, mtu anapokuita kwenye shughuli yake kama MC, hebu mwambie anapata nini ambacho hawezi kupata kwa MC wote Tanzania?
Mimi kama Suzy Bale, kwanza napenda kujali muda na napenda kujua mwenye shughuli ukumbi wake uko wapi. Maana shughuli zingine mtu anaitwa MC, lakini ma MC wengine watutendi yake. Kusema ukweli, mtu unaambiwa shughuli saa 2, basi kwa sababu yakishajulikana yeye ndio MC balaba ile, basi atakuja saa 5. Unamharibia mtu jambo lake. Kuna wengine wanataka kutunza mapema, wanataka kuondoka, kwa unakuwa mtu unamuweka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi Suzy Bale, wenzani wote wananijua, kazi zao hazinaga longolongo.
On time.
Sio shida zangu. Mimi ukiniambia saa 9, saa 8 niko hapo.
Unaenda kizungu.
Sababu sinajua naenda kufanya kazi. Si kazi yangu mwenyewe.
Yeah. Upo on time kabisa.
Kama wewe hapa.
Yeah, kweli.
Nimekuja nimekuta kwa wakati. Na maana unapenda kazi yako, iko kwenye damu.
Kabisa. Kabisa. Au sio? Basi ndio hivyo, kama una shughuli yako mtafute Suzy Bale.
Habari ndio hiyo. Una kampuni yako, sio shughuli tu, una kampuni yako, una duka Suzy Bale, uko nyumbani kwako unaona omaoma za hapa na hapa, unataka ucheke, niite Suzy Bale.
Kampuni.
Sio shida zangu tena, nakuja kwa wakati.
Unamchekesha vizuri tu
Unabwata mwamalango tu usome.
kwenye kipochi.
Habari ndio hiyo.
Sawa bwana, ndio hivyo. Ameshasema hapo, kama una shughuli yako chochote kile, una duka lako na nini, mtafute. Instagram Suzybale_OG, Suzybale__OG, ana account mbili kote kwa TikTok na wapi, mtafute ufanye naye kazi. Niite Esco na.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024.
Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.